Asanti kwa ujazo wako, ni asanti kwa nguvu zako Mfalme mwema, katika jina la Yesu Kristo Mfalme. Bwana, tutangulie wewe pekee, hatutaki kujiongoza, bali tunaomba kuongozwa na rehema zako, tunaomba tuongozwe na nguvu zako, tunaomba tuongozwe na uwezo wako, wewe uliye na mamlaka na uliye na nguvu, maana hatuna mwingine Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo. Wewe uliye mwaminifu na uliye na nguvu, Bwana, tunakualika katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Wewe uliye mtakatifu Bwana, tubebe uende pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu, maana wewe ni mtakatifu, maana wewe una nguvu, maana wewe una uwezo. Harabanderi mazia dabaradosh elemanderi mazia dabasaya oshetere bandarabaya ndari mazaya etereboshe tebaya ndari mazia daba. Oh my Father, my Redeemer, wewe tubebe katika jina la Yesu. Beba kanisa Mfalme, beba waombaji katika jina la Yesu, beba wachungaji katika jina la Yesu Kristo. My Father, wewe ni wewe Bwana, tunajiacha kwako, hatuna mwingine bali wewe pekee. Wewe uliye kimbilio letu Baba wa mbingu, katika jina la Yesu tunakualika kwa maisha yetu Baba, katika jina la Yesu. Fanya hivyo Baba mwema, sifa na utukufu ni zako. Thank you Jesus.
Wewe ni mwema, nitangulie Bwana Yesu, nitangulie, nitakuona. Bwana Yesu nitangulie, nitakuona. Nitangulie Bwana Yesu, nitangulie, nitakuona. Bwana Yesu nitangulie, nitakuona. Tutangulie Bwana Yesu, tutangulie, tutakuona. Bwana Yesu tutangulie, tutakuona. Tutangulie, tuko hapa, tutangulie, tutakuona. Bwana Yesu tutangulie, tutakuona. Asante Yesu, asante Baba yetu, katika jina la Yesu. Twakushukuru Bwana, twakuinua sana, twasema ni asante jioni ya siku ya leo Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jehova, ukazidi kuandamana na mioyo yetu Baba mwema, kazidi kuandamana na mawazo yetu katika jina la Yesu. Tutangulie Jehova, na ili Baba yetu ukatuwezeshe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Zidi kutuongeza nguvu na kutupa neema ya kuendelea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jehova, hatuwezi bila wewe mfalme mwema, hatuwezi bila nguvu zako, ndiposa tunakuomba Baba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bila wewe hatutaweza kuendelea na safari hii Baba. Ndio maana tunaomba ukatutie nguvu, ndio maana tunaomba ukatutangulie Bwana. Kitutangulia Jehova tutaweza, kitutangulia Jehova tutashinda, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa sababu ya jioni ya siku ya leo, twajikabidhi mikononi mwako Bwana. Twaomba baraka kutoka kwako mfalme wa wafalme. Naombea kanisa lako baraka katika jina la Yesu. Kazidi kuwaneemesha ili waweze kukutafuta zaidi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Baba yetu, tunapoelekea kulisikia neno lako, twaomba nguvu zako zikawa juu yetu Jehova. Twaomba neema yako.
La Yesu Kristo wa Nazareti. Mchungaji asimamapo na ili kutuletea neno lako, tuomba nguvu za Roho Mtakatifu zikawa juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea kuneemesha mchungaji, mfalme wa rehema, ili asimamapo kwenye madhabahu haya katika jina la Yesu akanene mausia yako juu ya maisha yetu Bwana, nasi tutakaa vile ambavyo neno lako litatuelekeza Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Likatengeneze mioyo yetu jioni ya siku ya leo, likatujenge na ili tuweze kuendelea na maisha haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bariki askofu wetu mahali alipo, tuomba baraka yako juu ya maisha yake, neema ikazidi kumbeba baba yetu katika jina la Yesu. Na ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Tupongeze mchungaji anapokuja kutunenea katika jina la Yesu. Karibu sana mchungaji, utuletee neno la Mungu katika jina la Yesu.
Thank you. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Bwana wetu Yesu asifiwe. Shukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hiyo ambayo tumepokea kutoka kwa askofu wetu. Hajaweza kufika kwa sababu ya shughuli za kikazi, lakini akatutuma mahala hapa. Tunashukuru Bwana katika jina la Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu asifiwe. Na siku ya leo nataka kuleta neno ambalo inazungumza about the great love, the great love of God. Upendo mkuu wa Mungu. Upendo mkuu wa Mungu, the great love of God. Kwenye kitabu cha First Corinthians chapter number 13, First Corinthians chapter number 13. I want to speak about the great love of God. Kuna vile maandiko ina to expect sisi tuwe na upendo ambao ni thabiti. Na unaweza jiuliza kwa nini maandiko ituambie tuwe na upendo. Mungu mwenyewe ni mwanzilishi wa upendo huu. Kwa sababu gani? Alimtoa mwana wake wa kipekee akafa msalabani, na akasema ya kwamba ili yule amwaminie apate uzima wa milele. Kwa hivyo, where there is a true love, there is what we call the greatest sacrifice. Mahali kuna upendo mkubwa, kuna sacrifice ambayo ni kubwa sana. Na ndiposa Mungu akadhihirisha upendo wake kupitia mwana wake. Kwa hivyo mahali ambapo kuna upendo, kuna kujitolea kukubwa sana. Na siku ya leo kwenye kitabu cha First Corinthians chapter number 13, maandiko inasema hivi katika mstari wake wa kwanza ya First Corinthians 13:1. First Corinthians 13:1. Maandiko inasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha mlima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu.
Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hata hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Maandiko haya yametangulia na kusema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na lugha za malaika, nisipokuwa na upendo, mimi si kitu. Kwa hivyo maandiko inajua ya kwamba tuweza nena kwa ndimi na tuwe waintersesa wakali na tuwe wahubiri ambao wanatambulika sana kwenye taifa hili na tufanye miujiza sana, lakini maandiko inasema ya kwamba hata nikiweza fanya miujiza, niweze kunena kwa lugha za wanadamu. Lugha za wanadamu ni gani? It is not all kind of linguistics, ni zile aina zote za lugha za hapa duniani. Naweza nena kwa lugha yote ile, na hata naweza nena kwa lugha za malaika, ninene kwa ndimi, ninene kwa ndimi kwa masaa mawili, na nikuje hapa niseme laini kiu. Hey, laini kiu nyingi ambazo zina mwisho, lakini wacha nikuambie, hata nikinena kwa lugha na nisiwe sina upendo, mimi si kitu. Umeelewa hiyo? So maandiko inataka kusema namna gani? Maandiko inataka kusema if there is a great language that you are supposed to communicate, it is concerning love. Just that. Kama kuna kitu wa Kristo tunafaa kudiscuss kanisani, it is to love one another without hypocrisy. Kwa maana kama kuna kitu kimeharibu watu ni ule upendo wa unafiki. Tukiwa hapa nakuonyesha ninakupenda sana. Hey, nikiachana naye nikipiga ile kona na nena mabaya yako. Na wacha nikuambie, wale hukuletea mabaya ya wengine, kuna wale ambao wanapelekea ubaya wako. Na wanyita. Wale hukuletea maneno ya wengine, kuna wale huwa anapelekea maneno yako. Wacha kumpatia attention, akupatie za wenyewe. Ukimpatia zako atazipeleka pia. Wacha nirudie. Nasema wale hukupatia habari za wenyewe usiwapatie attention. Hivyo hivyo hukupatia habari za wenyewe ndivyo huwa wanapeleka habari zako, kwa maana hawana upendo ndani yao. So maandiko inasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii, hata nikiweza kuwa na unabii, nitoke hapa nikienda hata kutoka hapa mpaka Nakuru miguu, nikitoaga unabii ambao Bwana amenipatia concerning our nation Kenya, concerning your family, concerning everything that you are doing, kama sina upendo ni bure. Hata nikiweza kuja hapa niombee viwete watembee, na hakika sina upendo ndani yangu, ni bure. Nitoka pale Jordani kaambia wapendwa hivi ya kwamba kama kuna kitu nafaa kufanya, kumpenda adui mmoja ni bora kuliko kupenda marafiki wako 100. Haya, enda yaka. Huyu adui ambaye anakuchukia, kumpenda ni dhamana kuliko marafiki wa kuchekeshao. Je, nirudie pande hii. Kupenda yule mama na kudharau kabisa, it is a great sacrifice than loving hypocrite friends. Ni dhamana kumpenda adui mmoja kuliko kupenda wanafiki marafiki 100. Ndakechokere kinyite na gitonye thiini. Wacha nirudie iingie ndani. Tondu niliambiwa ukisikia mahali kumenyamazwa, hapo ndipo maji imelikira. Au hapo iko na kulikira hapo. Wacha ilikire tena. Na niseme sasa kwa utaratibu. Hey. Kumpenda adui yako mmoja ni bora kuliko kupenda wale wanafiki ambao wanakuchekesha 100.
Love your enemies and do them good. Haya. Na nikaambia watu hivi, kama kuna kitu muhimu sana Edagathiaka ni kuwa unaongelelewa. Kama huwa waongelelewi na kama watu hawajawahi nena kukuhusu, jua kuna normality ya kitu kinakosa kuwapa ni vizuri. Ogo cia kuitiaragio, jua kuna mambo haiendi vizuri kwa maisha yako. Mtu ambaye ni nomo lazima yake inenwe. Pastor Githinji, hatuwezi kaa chini na wewe tuanze kudiscuss kuhusu mtu wazimu ama mtu ametupa network, tuanze kusema ulimwona mwenye alikuwa anavuka town, ulimwona mwenye alikuwa na dira mrefu, ulimwona mwenye alikuwa anabeba kigunia. Hatuwezi kaa tu discuss mtu kama huyo. Yule ambaye tutadiscuss ni yule mama aliyebarikiwa, yule aliyefanikiwa ndiye ananenagwa sana. You can't follow something that you don't love. Hata kipindi ya TV hawezi fuata kipindi ambacho kinakuboo. Kile unafuatilia ni kile kinakujenga. Ukiona watu wakikufuatilia na wajenga, wapatie episode wazidi kujengwa. Hey, hiyo kile na amina. Wale wanafuatilia maisha yako wapatie episode wazidi kujengwa. Kwa maana kipindi ambacho unafuata ni kile kinakujenga. Wakati unasema ya kwamba watu wakupendi ati wanakufuatilia, jua ya kwamba wewe ni wa dhamana. Na maandiko inasema ya kwamba hata tukiweza kuwa na unabii, natoa unabii, mambo inafanyika na sina upendo. Disqualified. I'm disqualified without love. And if there is a topic that we need to discuss more than one year in the church, is concerning love. Tunaweza pata mtu kanisani ainĩrwo Jesu, aroinĩrwo, aroinĩrwo Jesu, aroinĩrwo, na akĩambia ũgĩthiĩ ũcio ũngĩ, ũmwe nĩ ũmwendete, oe moko na igũrũ ũgoce Ngai. Mwena ũcio ndangĩgarũrũka kũgeithia tondũ nĩaramenya nĩ thũ yake. Upande huo hawezi badilika kwa maana ni adui. Akiambiwa ona ũcio ũngĩ oe moko na igũrũ mwena nĩ mwendete, hata huyu wa pande hii alichokozana naye juzi hawezi ongeleshana na wa kanisani, na ukimwona kanisani akiibisha twende Sayuni, twende, gũtirĩ Sayuni ũrathiĩ ũtendete mũndũ ũrĩa ũngĩ, thiĩ wambe ũkendane ũtakinyĩte Sayuni. Enda upendane kwanza kabla hujaenda Sayuni. Sayuni ya kweli na watu ambao wanadharau na chuki ndani yao. Pastor Githinji, huwezi fika huko kama kuna mtu nachukia. Kama kuna mtu nachukia, muonyeshe upendo. Ni kama kuweka makaa moto juu yake. Do them good. Niĩ ndĩramenya nĩ waririe ciakwa ma ingĩkwenda makĩria. Mimi I am that kind of a person. Nikijua kabisa unanidharau, wewe ndio utaonyesha upendo kabisa kuliko marafiki wale wengine wangu wote. Ni kule mtu mtaranagĩria. Kuna mtu ambaye amuneni pamoja? Kuna mtu amuongeleshani? Wacha hivyo. Ule brother yako mzee, ule mkubwa kuliko wale wengine, mnaongeleshana? Ule mwenye amejenga pali na wale vijana, ule mwenye amejenga pali na wale wengine, huyo si unamuona? Kwenye unaambia watoto wako wasiende, mnaongeleshana? Wacha hivyo. Ule mwenye alisema hata ukisomesha watoto hawezi fanikiwa, wewe unamuongelesha? Ama mkipatana unaweza kufanya kuimba ile wimbo ya ndio usimwambie mwathani agocwo. Unaenda ukiona adui unaenda kufanya afadhali hata upige kona urudi nyumbani, lakini usipatane na yeye. Na unasema unapenda Bwana. I doubt. I'm not here to judge you, but I'm here to show you how to love your enemy. Bwana asifiwe. Kumpenda mwenzako na adui yako. Ombea adui yako. Mimi nawaombeaga hata pahali tulikuwa na Pastor Githinji, niliambia Bwana, ninakuomba Mungu ubariki maadui zangu kwa afya njema na uwaweke karibu na mimi, nikibarikiwa waone ukuu wako. Nawaombea afya. I normally spend a lot of time praying for my enemies than my friends. Because kuna kitu nafaa uelewe, si wote hukutakia mema, lakini usiwadharau. Wapende. Wengine walisema familia yako hamwezi enda mahali, ukawadharau.
Mwingine alikunenea mabaya ukawadharau. Wewe si hicho walisema, kwa sababu hauwezi kuwa hicho walisema. Wewe zidi kuwapenda. Wanaitwa backbiters. They can't be in front of you because they are always back. Umewatangulia already. Mbona uwachukie na umewaongoza? Ni backbiters, hawezi kuwa front biters, ni backbiters na wataishi kuwa back, kwa maana umewaongoza. Lakini sasa shida, walinena, walisema hata nikienda. Sasa mwingine anasema hata sitakuwa nikiimba kwaya, kwa maana walisema siendagi na makinya vizuri. Nikisema wakienda pande hii, kuna mama nilipiga kofi tukienda pande hii akiwa anageuka sura. Sasa unasema nilipiga hiyo kofi akiweka pande hii, akaweka pande hii, nikapiga kofi ya uso. Sasa ukaambiwa, mwingine akaambiwa hata kuna mguu mfupi hawezi kuzunguka vizuri pande hii, anazunguka hivi. Sasa kwa sababu ya kuambiwa hivyo, unasema sitakuwa ninaimba kutoka leo. Wewe hapana chukia vya wengine kwa sababu walinena yako. Zidi kuwapenda. Bwana asifiwe. Atukuzwe Bwana Yesu. Hii ya upendo ya kupenda maadui mpaka watu wanaulizaga pastor, mpaka yule alinifanyia hivi, huyo mwenye umekaa mpaka miaka 2 bila kuongea na yeye, huyo. Na kwa sababu mama wali kama talent kwao. Mama anaweza kunyamazia for 2 years na asahau kuna mtu kama huyo alikuwa na exist. Isifike hiyo level. Bwana asifiwe. Isifike hiyo level. Maandiko inasema ya kwamba katika mstari wake huo wa pili, tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Hebu imagine, maandiko inasema kama ninaweza kuwa na nguvu, Pastor Geneji, nguvu za kuambia mlima ondoka, huyo ni mtu ambaye ako na imani kubwa sana. He can be a pastor, he can be a greatest prophet ambaye anaambia mlima ondoka, mlima unaondoka. Mlima unaweza kuwa nini? Magonjwa, anaambia magonjwa, magonjwa ondoka, magonjwa zinamtii. Anaambia mapepo ondoka, zinamtii. Maandiko inajua huyo mtu ana imani, lakini hata akiweza kuwa na imani ya kuambia mlima ondoka na inamtii, na hata upendo sio kitu. So apart from having faith in the church, add what we call love. Ongeza upendo. Everything that you are doing in the church, koki add upendo. Unasema fellowship plus love, praising plus love, church service plus love. Don't exclude the love in the church. Usiminus upendo kwa kila jambo unatenda, tenda kwa upendo, kwa maana nitakapokupenda hata ufanikiwe sitakuonea mabaya. Nikiweza kupenda siwezi kufikiria kukufilisika. Nikiweza kupenda siwezi kuonea wivu. Nikiweza kupenda siwezi kusengenya. So upendo ina protect vitu nyingi sana. Mahali kuna upendo siwezi kubali mtu asengenywe kwa sababu ninapenda. Mahali kuna upendo siwezi kubali mtu anenewe mabaya yake kwa sababu ninampenda. A great friend, it is a person who normally defend you in public but corrects you in private. Rafiki mzuri na wa dhamana ni yule anakulinda kwa umati, anakukosoa sirini. Umeelewa? Rafiki mzuri ni yule ambaye anakucorrect in private, anakudefend in public. Kuku wakati ana vifaranga vyake huwa anafanya nini? Ana protect vifaranga na mabawa yake. Afadhali uipige na kiboko, lakini haiwezi fichua vifaranga hivyo. Nasema namna gani? Sisi ambao tuna upendo, afadhali tuumie, lakini tusiwe na chuki, ili tuweze kuprotektiana. Sio kazi ya kwenda ukiandika wale wengine udhaifu wao, shida zao. Ni kwa sababu nilikuwa naambia watu kanisani, ukatoni kuja Tony, Ndio tumalize tuombe. Nikaambia watu kanisani, nikiangalia Tony hivi, ni mstari wake wa 4 inasema ya kwamba upendo, 1 Corinthians 13:4, upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni. Upendo haujivuni. Kuna watu ambao wana upendo lakini kazi ni kujivuna katika upendo ule. Anakwambia he, alikupea sasa kasweta hey, na katroza mpaka ukienda mbele ya watu anakwambia gai karako ikanile wegai, na ni mbele ya watu gai na tena huwa sina. Nilikuwa nataka kuchoma hii trouser iliingia vizuri. Yaani ni mtu ambaye anajigamba na anasema kuna upendo hapo. Gai wewe ndio watu ulio ni mwathani na ni mbele ya watu, upendo huu dumishe na Bwana. Hii ndio ilikuingia vizuri na nilikuwa nataka kuchoma mama Dan. Mimi ukianza niambie watu hii kiatu inaniingia vizuri, mimi naweza kuitoa hapo hapo. Afadhali niende miguu mitupu, sure. Mimi naweza keti rafiki yangu. Kuna marafiki wanakaa hivyo. Mimi ati sasa nakwambia hii kiatu nikiingia mimi nilikuwa inanifinya na sasa hizo ni mbele ya watu. Upendo haufai hivyo. Upendo ni yule ambaye unasaidia mtu na mkono huu na mkono huu, sijue umetenda mema. Tenda mema na usahau. Haleluya. Mwingine anakusaidia baketi mbili za mahindi, anakwambia gai, unaona hiyo dada siku hizi ameweza kunona, tangu niweza kumpatia tomato ule no ndio ni bebe matoto turebe twire na wiki igiri. Unaona hiyo dada siku hizi ameanza kunona, alikuja hapa akiwa na njaa nikampatia debe mbili za mahindi, siku hizi mpaka kwa utukufu. Kitu gani? Wacha kujisifu. Upendo haujisifu. Mwingine anamwambia isipokuwa ni mimi niliajiri watoto wake sijui wangekuwa wapi. Wacha nikuambie ukweli. Before mjuane na huyo rafiki alikuwa ana exist. Na hata ukiweza ondoka ata exist. Haleluya. Usijivune unaposaidia mtu, unapopenda mtu. Upendo hauna majigambo. Upendo imetangulia mstari wa inasema kwamba mstari wa inasema upendo huvumilia. Nikasema ya kwamba inavumilia namna gani? Nikatoa mfano nikasema wakati Pastor Githinji anachunga mifugo, awe na kondoo 90 na awe na kondoo 100, mmoja apotee, atawacha hizi 99 nzuri, aende atafute yule mmoja aliyepotea. Na kondoo ambaye amepotea ni kondoo ambaye utaenda umpate number 1 akiwa exhausted. Number 2, inaweza kuwa amepotea akaenda kwa mabonde. So kondoo ambaye amepotea akaenda kwa mabonde, pengine alifika kwa mlima akaanguka akagaragara mpaka kule kwa mokuru. So anapogaragara lazima atavunjika mguu, si ni kweli? Atakapovunjika mguu, wewe ambaye ulikuwa umeenda kumtafuta, ni kazi yako umbebe, umwekelee kwa mabega. Na kondoo ambaye unamwekelea kwa mabega ambaye alikuwa amepotea, usidhanie ataenda akiwa starehe kwa mgongo. Mara nyingine anaenda kama alikuwa na pepe, anakutwanga moja ya kichwa, utasema ngai ngai ngai, lakini usiachilie. Kuna watu ambao wamepotea, lakini hata ukienda kuwatafuta watakuumiza. Ni kazi yako kuwabeba kwa mabega kwa maombi, hata wakikugonga kwa maneno usiwaachilie, uwapende. Mvumilie. Maandiko yanasema upendo enda uvumilia. Hata ukibeba huyo rafiki kwa mgongo kama ule kondoo, unapanda naye kwa mlima, hata ukianguka usimwachilie, una make sure umembeba. Hata kama alikuwa amevunjika, una make sure umemfunga mguu mpaka apone. That's what we call friendship. Lakini sisi ndio huo. Adui amepata ajali. Ndio huo. Alikuwa anajiona sana kanisani. Tungeimba vizuri akiwa huku. One hivyo. Kidole sambusa. Na anasahau hiyo maneno. Nasema kidole sambusa. Ndio huo. Alikuwa anajiona sana. Bwana asifiwe. Mimi nikiomba ya kwamba kutoka siku ya leo tuwapende maadui wetu. Tuwapende maadui wetu. Tuwatende mema. Akina Amina, hapo sasa ndio pako sawa. Unaona hapo pamenyamazwa, hapo ndio keyword iko. Upendo hausuhudu, Haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu. Upendo haina uchungu. Kuna mwingine anakupenda lakini ana uchungu ndani yake, ana uchungu na wewe kwa sababu ya vile ulimkosea, kwa vile ulimnenea mabaya. Hii topic ya upendo ni kubwa, labda tufunze na mwezi mzima, lakini kwa sasa nifikishe hapa tupate nafasi nzuri ya kuweza kuomba katika jina la Yesu Kristo. Mungu akusaidie uweze kupenda watu ambao haukuweza kuwapenda katika jina la Yesu Kristo. Ningeomba tuweke biti tupate nafasi nzuri ya kuomba in the name of Jesus. Tusimame kwa miguu yetu katika jina la Yesu Kristo. We thank you, Jesus Christ, for the great love you loved us with. We were not good at all, but your grace has made us to be perfect before you. Fungua tu kinywa chako. Mwambie Bwana, mahali nilikuwa nimepungukiwa na upendo, just give me love. Even if people they have speak against your life, just tell God to give you grace to love them again. Even if they speak against your life, just tell God, give me another grace to love them again. In the name of Jesus Christ. Sarabayanda Rablovia das Kalilamna Biantabarazia Sabarabike Lamzamaya Tamilavia Repereza Karablovia Tamiridias Karibazia Sharalaboza Yantamara Kuribia Tarinaya Rama Sapara Lia Tanileva Rebekara Brotana Zekaya Tabila Zabara Lavi Eskerebo Sampalalabos Kiantaya Repa Rekantaralaboza Yalama Repara Lavia Tamikuridia Zaya Lemara Leva Rines Kalamto Zadiantaya Reketaba Zeria Bastorina Harablo Santalalabo Kiatamina Biaza Sherali Kana Zeparalaviantaya Rikanta Mazuri Ketalaba Vikarinai Zentaralabos Kalantarinaya. God, give me the grace to love my enemies. Yantalaba Zeyantamilo Viladianta Esarabo Takrate Talanta Vinazia Reprozia Tabala la Provianta Mikuribiazaya Ripaska Yantololo Viantarinai. Hata wale walionena kinyume na kinyume chetu, Jehova tusaidie kuwapenda siku zote. In the name of Jesus Christ. Riantana via desea Lepala bonsanta kitoli la baraliave Hanso kitela brala bonta la lavia Rekonta baraskela viantazi Remasoka taraba shanda baganda Rekatarianos kaliman karinai Repaskadaya la bashanda baganda Rikariantoza baraliva dos kaliata. Bwana, tuomba kibali na nguvu zako, utusaidie Bwana kuwapenda maadui zetu siku zote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata walionena kinyume chetu Bwana, tuomba tusaidie kuwapenda kwa jina la Yesu. Hata walionena madharau na waliotuonyesha madharau siku zote Bwana, tuomba ya kwamba tusaidie kuwapenda Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Reka ya talaba zeria baskaliba retanina zoria takitorina zaya remazaria vala lantari deskeli reprasa paratamino na viadaskea antanina marola brakia tamino vilazia repazekataya rabashanda entianosi kalinda baraliata anna makupa lake tera bashia entabana masoka paralavaya erekiata bararadoske tera nadiato entamino via labasoki panavia arablo zika rabashanda baganda rebia barabose karabeata entekesoki labraviata makuridia. Inawezekana walitunenea mabaya. E Bwana, tupatie nguvu za kuwapenda wale Waliotudharau na wakatenda mabaya yetu, Jehova, tunaomba tupatie nguvu za kuwapenda. In the mighty name of Jesus Christ, we pray for our enemies so that they may live a longer life. When you bless us, my God, they will see your glory in the name of Jesus. Tuombea maadui zetu Bwana, wakawe na afya njema. Tuombea maadui zetu Bwana, wakae miaka nyingi dunia hii, ili unapotuinua Jehova, waone matendo yako. Waliotunenea mabaya na wakasema hatuwezi fanikiwa, Jehova ukawadumishe, Jehova ukawadumishe, ili unapotuinua kutoka kiwango kimoja hadi kiwango kile kingine, waone matendo yako, waone matendo yako in the mighty name of Jesus. Inawezekana wengine walinena kinyume chetu na wakanena mabaya yetu, wakasema hatuwezi fanikiwa. Jehova, tunaomba ya kwamba utuwezeshe Bwana, utuwezeshe Jehova, utuwezeshe Bwana wetu Yesu, katika jina la Yesu, utuwezeshe Jehova, utuwezeshe Bwana, in the mighty name of Jesus. Naomba utuwezeshe kwa jina la Yesu Kristo. Walionena mabaya kwa sababu ya familia zetu, Jehova, tunawapenda in the mighty name of Jesus. Walioachilia mishale, Jehova, tusaidie kuwapenda kwa sababu mishale yao haitatuangamiza, mishale waliorusha haitatuangamiza, kwa sababu Jehova umetulinda na utatusaidia kuwapenda wale walio kinyume chetu in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. We decree and we declare that the love of God will preserve our life in the name of Jesus. Upendo wa Bwana utatutawala, upendo wa Bwana utatutawala, anatusaidia kupenda wale waliotudharau. Upendo wa Bwana utawale wale waliotunenea mabaya. Upendo wa Bwana utawale wale walioenda kinyume chetu. Upendo wa Bwana utawale kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Walionena kinyume na ndoa yako, natangaza ya kwamba upendo wa Bwana utawale kwa hiyo ndoa kwa jina la Yesu. Walionena kinyume na kazi yako, natangaza upendo wa Bwana itawale kwa hiyo kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Walionena kinyume na watoto wako, ninatangaza ya kwamba upendo wa Bwana, upendo wa Jehova, upendo wa Mesia, upendo wa Bwana iweze kutawala. Walionena kinyume na maisha yako siku ya leo, ninatangaza upendo wa Bwana, upendo wa Bwana, upendo wa Bwana, upendo wa Bwana iweze kutawala sasa, iweze kutawala, iweze kutawala, iweze kutawala. Walionena kinyume na huyo mzee wako, inatangaza, inatangaza, inatangaza kwa jina la Yesu, upendo wa Bwana itawale sasa.
Liarabababo sekayantaraba yarabazia. Rema yarararabo sadadadaba. Ramayanda kulibazia tamina namaze kiriba. Rabararabo yatamakiriya tamilazika. Baradadabo skiriya tamilazia. Amararabo santararabiada tarabaya. Makurikiriana. Lepasakabia tamino kuridasika. Shekatayanama. Lependes kenya tamino vilasia. Antabilovia. Rapasola bayata. Antabilo vinasia lana diataya dazike.
Against your life. Walienda kinyume na kazi yako. But Jesus is not against your work. He still love you. Ni upendo gani umezidi wa Mungu? Tulikuwa tunamdharau, tukatenda dhambi, lakini akatupenda hata tukiwa wenye dhambi, akatoa mwana wake wa kipekee, hata sisi wale walio na chuki ndani yetu tuwapende. Oh Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Asante Baba yetu katika jina la Yesu. Dhihirisha upendo mkubwa juu ya maisha yetu Mungu. Kaona ni vyema Jehova utoe mwana wako wa pekee ili aje msalabani ili tupate kuokolewa Bwana. Upendo mkubwa juu ya maisha ya kila mmoja Bwana. Jioni ya siku ya leo umetunenea na neno lako ya kwamba upendo wako katika jina la Yesu. Tusaidie kama kanisa na kama wateule wako kuwa na upendo na mmoja na yule mwingine katika jina la Yesu. Ili tuweze kuhubiri Injili Bwana, lazima tuwe na upendo. Ili tuweze kukuomba Bwana na maombi yetu yasikie, lazima tuwe na upendo. Tusaidie kujawa na upendo ndani yetu katika jina la Yesu. Tusaidie kupendana katika jina la Yesu. Kama vile ulitoa mwanao wa pekee kwa sababu ya upendo wako juu ya maisha yetu, hata nasi kama kanisa tusaidie katika jina la Yesu. Jehova, bila wewe hatutaweza, bila Roho wako Mtakatifu hatutaweza, bila kuongozwa na wewe hatutaweza. Ndiposa tunanyenyekea sana katika jina la Yesu, tukiomba Bwana utuwezeshe kuwa na upendo ndani ya mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Saidia kila mmoja mahali ambapo hatukuwa na upendo Bwana, tusaidie katika jina la Yesu. Mahali ambapo hatukuwa na uvumilivu, tusaidie katika jina la Yesu. Mahali ambapo tumekuwa na majivuno, Jehova, tuomba tusaidie kama kanisa lako katika jina la Yesu. Yawenda tumekuwa tukijiinua, Jehova, tuomba utusamehe. Tusamehe mtakatifu wa watakatifu. Mahali ambapo hatujakuwa tukionyesha upendo, Jehova tusamehe. Jehova tusamehe katika jina la Yesu. Tusaidie kila mmoja katika jina la Yesu. Tusaidie kama viongozi kupendana. Tusaidie kama washirika kupendana, ili tuweze kufanya kazi hii yako kwa upendo katika jina la Yesu. Tusaidie kwenye udhaifu wetu, tuomba katika jina la Yesu. Neno lako likazidi kutujenga, neno lako likazidi kutuinua, neno lako likazidi kuandamana pamoja nasi katika jina la Yesu. Pata njia kwenye maisha yetu Jehova, pata njia, pata njia kwenye maisha yetu Bwana, kwa familia zetu pata njia, upendo ukaonekana katika jina la Yesu. Kwenye familia zetu upendo ukaonekane, kwenye watoto upendo ukaonekane, kwenye wazazi wetu upendo ukaonekane katika jina la Yesu, ili kanisa lako tuzidi kuendelea katika jina la Yesu. Twasema ni asante kwa neno lako, twasema ni asante Bwana. Tuomba baraka yako kwa kila mmoja katika jina la Yesu. Yeyote ambaye aliingia na malango hayo, Jehova, baraka zako zikamiminike juu yetu katika jina la Yesu. Na kwa sababu neno lako linatuambia ya kwamba wewe unamimina baraka zako mahali ambapo kuna ushirika na upendo, Jehova, ukamiminie baraka zako juu ya maisha ya kila mmoja katika jina la Yesu. Twasema ni asante, twasema hakuna mwingine aliye kama wewe. Tuombea askofu wetu baraka zako mahali alipo Bwana unamjua, twanena baraka zako juu ya maisha yake.
Hata kwenye familia yake katika jina la Yesu. Wachungaji wote wanaohudumu chini yake, mareverend, assistant pastors, elders, deacon na kanisa lote kwa jumla, tusaidie kupendana katika jina la Yesu. Tusema ni asante, na ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kushukuru. Tuchapie Bwana makofi mazuri katika jina la Yesu. Asanteni. Naomba ushike jirani yako mkono. Shika jirani yako mkono katika jina la Yesu. Mwambie hakika, hakika wema na fadhili zitatufuata siku zote za maisha yako, na tutazidi kuwa na upendo katika jina la Yesu, na tutakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yetu, na mimi na wewe tuzidi kupendana katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana wabariki na watende mema.